Kwa jina la Yesu ninaomba upako Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa damu na kombe ya Mungu aliye hai, kwamba imeandikwa katika Waefeso sura ya 6 na kuanzia mstari wa 10 hadi 17, ili abashakapa ya imeandikwa, toeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana siku ya uovu na mkiatimiza yote kusimama kwa jina la Yesu. Yabashakapa kwandoroboshakapa. Baba Mungu, nakuja leo siku ya mashindano yangu dhidi ya wao waovu wote walio katika dunia hii kwa jina la Yesu. Nakuja mchana wa leo dhidi ya wao waovu wote waliokusanyika kwenye vikao vyao kwa jina la Yesu, waliokusanyika baharini, waliokusanyika angani, waliokusanyika chini ya madari ya mabovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waliokusanyika chini ya miti mikubwa, waliokusanyika chini ya madaraja, waliokusanyika kwenye minazi, waliokusanyika kwenye mahekalu ya kishetani, waliokusanyika kwenye masinagogi ya kuzimu, ikabina masaba eli abashaba, wanaofanya shauri lao ila bashakapa eli abasaha, ili kumwangusha masihi wako kwa jina la Yesu. Yongo na masakapa, nakuja kwa jina Bwana, nakuja kwa jina Bwana, kwa maana imeandikwa, amebarikiwa ajaye kwa jina Bwana. Ikabona mashaba eli abasakapa eli abasakapa indoraba eli aba, kwa maana imeandikwa kwa habari za Ibrahimu, utakuwa katika siku hiyo atakayejibariki kwa Bwana atabarikiwa, atakayejibariki kwa Ibrahimu atabarikiwa. Eli abashakapa yongo na mashakapa ila na baraka zote za mwanzo na za mwisho katika maisha yetu kwa jina Yesu. Na mchana wa leo yabandira mashakapa, shetani yoyote, jini yoyote, mzimu wowote uliotumwa kulani maisha yetu kwa jina Yesu, madhabahu yoyote ya kipepo iliyosimama kushindana nasi kwa jina la Yesu, ninakuja sasa kwa mamlaka ya moto wa Roho Mtakatifu kwa jina Yesu, ninakuja kinyume na mikono ya giza kwa jina Yesu, mikono ya wovu iliyonyoka kwa jina Yesu, ile mikono mingi, ile mikono mieusi, ile mikono ya kichawi, ile mikono ya kipepo, ile mikono ya kiganga kwa jina Yesu, roko sapa, ile mikono iliyoshika ungo, ile mikono iliyoshika mikuki, ile mikono iliyoshika uganga, ile mikono iliyoshika uchawi, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, natuma damu ya mwana-kondoo, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu kwa jina Yesu Kristo, nikapona mashapa kila mashakapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, twaeni silaha za Mungu, twaeni upanga wa Roho, ikapona mashapa ambao neno la Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu inakuja kwa neno hili, kwa jina la Yesu imeandikwa, watashindana nami lakini watanishinda, watakuja kwa njia moja, watapigwa, watakimbia kwa njia saba, kwa jina la Yesu. Ninaamrisha leo kukimbia kwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, ombeni kwamba kukimbia kwenu kusi wakati wa baridi, ikapina masapa eya basakapa, kuwe na matetemeko mahali mahali wanapokimbizwa kwa jina la Yesu, waanguke kwenye mashimo ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo, waanguke Bwana kwenye mapango yao kwa jina la Yesu, waanguke, waanguke kwenye masinagogi yao kwa jina la Yesu Kristo. Natuma moto wa Bwana, natuma radi ya Bwana, natuma moto wa Bwana kwa jina la Yesu, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu Kristo, natuma moto, natuma moto kwenye mashimo ya mashetani, kwenye mashimo ya mashetani, kwenye mashimo ya wachawi, kwenye mashimo ya kuagiza kwa jina la Yesu, natuma moto, natuma moto kwenye mashimo yao kwa jina la Yesu, natuma moto wa Bwana, natuma moto wa Bwana waliojipanga kwa vita, vita ya kichawi, vita ya kiganga, vita ya majini, vita ya mizimu, natuma moto kwa jina la Yesu Kristo, natuma moto wa Bwana, nasambaratisha ukungu wa kishetani, ukungu wa kipepo, ukungu wa kichawi, navunja mishale yao, navunja mishale yao, nang'oa mikuki yao kwa jina la Yesu, na haribu, na haribu, na bomoa kuta falme za uovu kwa jina la Yesu, naachilia moto wa Bwana.